Makosa kwa unayoyafanya, huna matatizo kwa unayoyafanya, huna hatia kwa unayoyafanya. Unafanya uliotumwa na Mungu kulingana na kitabu cha Mungu kinaongea nini? Ila hicho kitabu kimewafanya watu wengi waondoke kwenye maisha haya, kwa sababu waovu hawatamani kuishi na mtu mwenye haki. Lengo langu natamani sana usitangulie wewe, nitangulie mimi. Haya ni maombi aliomba mtoto wako, nami ni mkeo ambaye ninaomba maombi haya. Najua sisi ni sadaka ya Mungu duniani, tumewekwa ili tusimamie haki na kutenda mema.
Una hatia, Mungu
Unapambana, unapambana vyema, Mungu anakuhesabia, unafanya sawa na kusudi la Mungu.
una hatia, Mungu apendaye
Unajua kauli ulizotumia katika kuhubiri kwako sio ngumu kivile kama zilivyokuwa za Yesu mwanzilishi, kama zilivyokuwa za kina Paulo, Petro.
Niambieni, mamlaka ya ubatizo wa Yohana aliyapata kwa Mungu au kwa mwanadamu?
Kauli zako bado hazijafikia kumwita mfalme mbweha, lakini bado unaonekana una hatia. Hatia hiyo inakuja kwa sababu maisha yako ndiyo yanayowashtaki waovu. Una hatia, mtu wa Mungu, jua hilo, uko kutimiza kusudi la Mungu. Ndiyo maana maombi yangu naomba nitangulie. E Mungu nisikie, nisikie, mimi ni sadaka yako.
Una hatia, Mungu apendaye Una hatia mbele za Mungu apendaye haki.
Ukisoma Yohana sura ya 15 mstari wa 12 unasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hilo ndilo linalo kugharimu Mbarikiwa, na ndilo litakalo gharimu familia yako. Ndio wameanza na mtoto, naomba nifuatie mimi, wewe napenda ungekuwa wa mwisho. Maombi yangu ni hayo, lengo langu ni hilo. Natamani tuonyeshe sura ya Mungu duniani kwamba wako.
Waliofia neno la Mungu.
Una hatia, Mungu apendaye
Una hatia. Wewe umefanya kwa sehemu yako, Una hatia.
Una hatia, Mungu apendaye
Hata hivi umepambana sana.
Una hatia, Mungu apendaye
Mimi naomba Mungu akutie nguvu, maana una tafsiri,
Una hatia, Mungu apendaye
unatoa tafsiri sahihi ya neno la Mungu.
Hatia, Mungu apendaye
Una hatia, We kaza mwendo,
Una hatia mbele za Mungu apendaye haki.
Ninakuomba usivunjike moyo, Una hatia.
Una hatia, Mungu apendaye
Haya yote yaliyotupata sio wewe umeyasababisha, bali ni njia ya Mungu kutufanya tuwe mifano kwa ajili ya watu wengine, ili wanapopitia ugumu wasimame.
Una hatia, apendaye